Mume wangu ataniua.
Niambie mama.
Poa, yaani huwezi amini. Mwezi wa Valentine lakini sioni mume wangu hata ana mashamsham. Yaani sioni.
Pole sana mama.
Ndio maana niko na wewe.
Nipo. Ya, na mimi nipo kwa ajili yako.
Kweli.
Ya. Yule mzee, hivi vitu vyetu si vijana.
Kweli.
Utaenjoy.
Anajua tu kutoa hela, hajui hata kunihudumia. Yaani anajua kutoa hela, hajui hata kufanya mahaba na nini. Sio hatuhitaji pesa peke yake.
Usijali. Hicho ndio kisima cha kwanza. Huyu mtu anani?
Mume wangu,
Halo, mama watoto.
habari?
Salama, uko wapi?
Nipo kazini.
Upo kazini?
Nipo kazini mume wangu.
Upo kazini wewe?
Nipo kazini mume wangu. Kwa nini uniamini jamani?
Yaani unaniona mimi mtoto mdogo eh?
Kwa nini tena mume wangu jamani?
Au kwa sababu umekaa na huyo mtoto mdogo? Usikimbie, wala usikimbie, hapo hapo ulipo. Wewe si umesema uko kazini?
Azi.
We binti.
Mambo.
Poa, vipi? Mbona unakimbizana sana? Unakimbilia wapi?
Bwana wewe acha tu niambie.
Shwari, uko wapi bwana?
Bwana, hebu niambie kilichofanya unipigie, sema.
Nataka nikuulize kwamba kivulini tuna nini siku ya leo bwana?
Usijali, kivulini leo tuna story nyingi kweli kweli. Si unakumbuka kwamba Rais Donald Trump alitangaza kusitisha msaada Afrika eh? Eh?
Kwenye
Kwenye nini WHO? Yes, sasa leo waziri mkuu pale bungeni ameweza kujibia hilo kwamba itakuwaje, na amesema kama Watanzania inabidi tutumie rasilimali zetu tulizonazo ili kuhakikisha tunajiweka sawa.
Tujitegemee.
Tujitegemee ndio. Lakini yes.
Okay.
Bwana, kingine nchi za wenzetu huko
Kingine kimataifa.
kimataifa. Juzi kati hapa tulisikia taarifa kutoka kwa M23 kwamba wamesitisha mapigano. Lakini huwezi amini wamevamia eneo jingine huko kaskazini mwa Kivu, huko DRC Congo.
Aise, kwa hiyo walitudanganya.
Ah, acha tu bwana. Naomba tukutane kivulini. Kwanza nina story nyingi leo ukiachana na hizo.
Haina
Ah, nafuamini. Baadaye.
Tumenoga.
Baadaye.
Poa.
Ah.
Kivulini.